Wamefanya mengi hawa viongozi, wala hakupingi, twayaona wazi.
Kufanya wema kwa wazazi wake wawili. Hilo ni jambo kubwa sana na limesemwa vizuri hapa. Sikusudii kulieleza, nitaliharibu. Nadhani itoshe kabisa yaliyo tuliyoyasikia. Kwa wale ambao wazazi wao bado wako hai, basi wahakikishe wanaondoka na hili la kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa wale ambao wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki, nao wana nafasi ya kuwaombea dua kila mara wazazi wao waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu atujalie sote tufuzu katika maisha ya dunia na kesho akhera inshallah.
Ni dua ambayo kila mmoja aichukue, dua ya kuwaombea wazazi wawili kila siku. Hii dua ichukue: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Tusiyaseme mengi hapa, wakati huu sio kusema mengi, na kuhusieni vijana wenzangu, kama wazee wako wako hai, mama ni mmoja tu na baba ni mmoja. Mke anaweza akawa wawili, wanawake wake wawili, watatu, wanne, lakini mama ni mmoja tu. Mheshimu sana mama yako, na huwezi kuona heshima na umuhimu wa mama mpaka aondoke katika ulimwengu. Huwezi kuona umuhimu wa baba mpaka aondoke.
Madhambi yote yanaweza kuakhirishwa malipo yake mpaka siku ya Kiyama, ila madhambi ya kuasi wazee wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humlipa anayewaasi wazee wawili hapa hapa duniani. Basi lazima vijana, watoto tutahadhar na wazee wetu, tuwatii wazee wetu na wazee wa wenzetu, ili tuwaweke salama wazee wetu.
Mola ameahidi faraja kwa walofikwa na mitihani na pepo zenye daraja kwa walovumilia mitihani. Ewe nafsi tulia, mitihani inapotokea.